Serikali ya Kenya kupitia Waziri wa Mambo ya Nje Musalia Mudavadi imechukua hatua za kidiplomasia kufuatia uamuzi wa Tanzania kuwapiga marufuku Wakenya na raia wa mataifa mengine kuendesha biashara katika sekta 15 nchini humo. Tangazo hilo lililotolewa na Tanzania kupitia Government Notice Number 487A tarehe 28 Julai mwaka huu linaeleza kuwa leseni za biashara kwa wageni kwenye sekta hizo hazitatolewa wala kufanyiwa upya. Hii inamaanisha kuwa Wakenya walioko tayari kwenye biashara hizo wanaweza kupata hasara inayokadiriwa kufikia milioni 19 za Kenya. Mudavadi ametaja mikakati kadhaa ikiwemo kufahamisha Sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuhusu ukiukaji huo na kuomba kikao cha mawaziri wa fedha, biashara, uwekezaji na uchumi kujadili vikwazo vya ushuru na visivyo vya ushuru vinavyowekwa na nchi mwanachama, kuanza mazungumzo ya ana kwa ana na Tanzania ili kulinda maslahi ya Wakenya, kupima athari za kiuchumi kupitia ubalozi wa Kenya jijini Dar es Salaam na kushirikisha Wizara ya Masuala ya EAC kutafuta suluhu kulingana na mikataba ya EAC na sheria zake. Tanzania inatoza ada ya takriban 12,000 za Kenya kwa kila anayeingia nchini humo kwa wafanyabiashara wa Kenya pamoja na wafanyakazi wa muda wasio na ujuzi au wa ujuzi wa kati ikiwemo madereva wa malori. Kenya kwa kinyume chake inatoa vibali vya kibiashara bure kwa nchi wanachama wa EAC kulingana na itifaki ya soko la pamoja. Mudavadi alibainisha kuwa ada hii pamoja na ushuru wa dola 250 hadi 500 uliowekwa awali kwa madereva wa malori imeongeza gharama za usafirishaji na kupunguza ushindani wa bidhaa za Kenya nchini Tanzania. SheriaYaFedha ya Tanzania mwaka huu pia imeanzisha UshuruWaMaendeleo ya Viwanda wa kati ya asilimia 5 na 15 kwa bidhaa zinazoingizwa ikiwemo bidhaa 64 kutoka Kenya. Kenya ina sheria sawa tangu mwaka 2023 lakini inatoa msamaha kwa bidhaa kutoka nchi mwanachama wa EAC ili kuunga mkono biashara ya kikanda. Serikali ya Kenya imetoa wito kwa Tanzania kutekeleza kanuni ya usawa wa kitaifa kwa bidhaa za Kenya, yani kutoza ushuru sawa na ule unaotumika kwa bidhaa zinazozalishwa nchini Tanzania.